Hello, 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 hello. Mambo vipi? Karibu. It's another day, a very beautiful one. It's sunny today. As you can see, everything here is perfect. It's another blue Monday. See, the sky is blue. Everything looks perfect today. And we are ready to start our new day. Karibuni sana. This is our channel. Hii ndio Marekani. Kuna a matter of fact that from today I will start posting another ways of expressing ambacho ninataka kukifanya, na hichi sio kingine. Nataka niwe ninaanza kufanya mambo ya scholarships. Kuna watu wametoa ideas mbalimbali kwamba hey, channel yetu ya Hii Ndo Marekani, tusaidie na sisi tuje Marekani kupitia scholarships. Ila sasa nitakachokifanya mimi nitakuwa natoa scholarships, tips, applications za hapa na pale zinazofanywa, nini tuzifanye katika vyuo mbalimbali vya hapa Marekani. Sitodili na vyuo vya nje ya Marekani, nitadili na vyuo vya Marekani, jinsi ya kuomba applications, tips nyingine kama za green card. We have so many kinds of green card. Nitazielezea hizo green card namna kuomba. Sio lazima wote tuombe lottery. Every time so many people, sorry, wanaongea a lot about green card lottery. The chance of winning the lottery is just 1%, which means kwa watu 99 walioomba ni watu 99 pekee wananyimwa. Sorry, let me put it like this. For every 100 people walioomba green card lottery, only one person ndo anakuwa selected. Sometimes no, hata mmoja alichaguliwa. So you can see how difficult it is to win the green card lottery. So it's kind of difficult. It's kind of difficult to win that lottery. So we have other means, njia ziko nyingine za kuja Marekani. Kuna njia ya kwanza hiyo hiyo tu green card, lakini kwa kupitia employment. We have employment based, but most of people, they are not talking about this pathway. I don't know why. And hii path imewekwa kwa kuzingatia vigezo mbalimbali. We have a lot of what to say, requirements. If you meet those requirements, nadhani kwa asilimia kubwa you'll get that green card. Example, one of the requirement of employment based is advanced degree. Kama una masters, PhD, unaweza kupata this green card. Yani wanataka out of six criteria ambazo wameziweka, at least you have three criteria. You can get green card. You can petition your green card. Kwa hiyo sasa watu wanakuwa hawana nazo. Hata kwa mtu mwenye bachelor, you are also in a position to get the green card if Ukiwa una work experience of 5 years. So I can see so many people hawazungumzii this kind of green card, wanaweka sana nguvu kwenye DV lottery, and also while kuna other pathways ambazo if watu wakielezewa vizuri wanaweza wakafanyaje, wakaweza kupata nafasi za kuja Marekani, kwa sababu I believe watu wengi wana sifa za kuja Marekani. Tatizo ni taarifa, watu hawako informed. So for me I will try to talk about that as well. Kiachilia mbali green card, pia naweza nikazungumzia green card, DV lottery, but najua as so many channels right now zinazungumzia hiyo swala, so I believe watu wako well informed na DV lottery other than other pathways. Kuna yani njia nyingi sana za kuja. Kuna asylum seekers, unaweza ukaja Marekani kupitia kusoma, unaweza kujipitia Marekani kupitia ajira, kujipetition mwenyewe, kupetition kupitia employer. Kuna spouse, unaweza ukaoa raia wa huku, eh. Unaweza pia ukaolewa na raia wa huku. Unaweza pia ukaja kama mambo ya nanilio haya ya kujitolea. Umeona, kuna njia nyingi za kujitolea, you can come. So njia ni nyingi. So for me, what I want to do is to try to change the motive of my group, ili group letu la Hii Ndo Marekani. Watu wengi wameomba, watu wengi bwana wameniomba, wamenitumia sana message kwamba jamani, Hii Ndo Marekani, kwa nini usizungumzie njia nyingine nyingine za kuja nchini Marekani, lakini ukaziweka sasa zikawa katika namna tofauti tofauti. Na moja ya malengo ya channel hii ni kuwaonyesha watu namna ya hii nchi ya Marekani ilivyo na jinsi ya kuingia nchi hii ya Marekani. Nitakuwa kidogo tofauti na wengine, lakini utofauti wangu hautakuwa mkubwa sana, kwa sababu nitajaribu kuangalia gap lipo wapi, ni njia gani watu zinawafelisha, ni taarifa gani ambazo sio sahihi watu wanapewa kuhusu namna ya kuomba fursa mbalimbali za kuja huku Marekani. Naona kama kuna vitisho mbalimbali vya watu kuna nilio kuja Marekani. Kwa hiyo nitajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuweza kukava hilo gap ambalo lipo. Na of course I'm really sorry kwa video zangu za hivi karibuni zimekuwa zinakosa quality. Ni kutokana na fact kwamba kamera ninayotumia hainiruhusu. Sijajua ni mambo ya kuset, ni mambo ya settings. Ni kamera nzuri lakini bado I don't know why video sometimes zinakuwa hazina ubora ambao niliokuwa nimeutarajia, lakini I'm so sorry. Katika video zijazo nadhani nitajitahidi kufanyia kazi hilo swala, na muda sio mrefu sasa nitakuwa ninaweza kupost video ambazo zina ubora. Asanteni sana kwa kufollow channel yetu. Channel yetu inaenda kukua. Tunapata pata views wengi, tunapata, lakini bado subscribers jamani, subscribers guys bado hawajawa wa kutosha. Kwa kama unaangalia video hii, please please please, nikuombe tena, Nikuombe bonyeza hicho kitufe kilichoandikwa subscribe. Subscribe channel yetu ya Hii Ndo Marekani. Subscribe channel yetu izidi kukua jamani. Channel hii inatakiwa iendelee kupepea, kupepea, kupepea. Soon nitaanza kuposti vitu ambavyo vina faida kwa wengi. Sitaki tu tuishie hapa kuonyeshana mazingira ya Marekani, kutamanishana Marekani ilivyo bila kuwaleta watu nchini Marekani. Nitafurahi sana siku moja mtu akinipa ushuhuda wake kwamba oh, kwa kupitia chaneli yetu ya Hii Ndo Marekani nimeweza kuja nchini Marekani. Nitakuwa nimeshukuru sana. Kwa hiyo mimi binafsi nipende kuwashukuru kwa nyie ambao mnaendelea kusubscribe channel hii, kwa nyie ambao mmechukua muda wenu, mnatenga muda wenu kwa ajili ya kuangalia content za channel hii. Niwashukuru sana mnao like, mnao subscribe, mnao comment, japokuwa kidogo, unajua kidogo kidogo kinajaza kibaba. Kwa hiyo mimi nipende kushukuru, nipende kuwaambia asanteni sana. Mimi kama kawaida mnavyojua video zangu huwa sipendi ziwe ndefu sana. Napenda tu video zangu ziwe fupi fupi zilizo na kila kinachotakiwa kuwemo. Kwa hiyo sasa guys, mimi sina la ziada. Video ya leo ilikuwa tu ni kucheck kuona kwamba kila kitu kiko sawa kwenye chaneli yetu. Na kuwakumbusha watu kwamba jamani, tuendelee kusubscribe, mambo mazuri yanakuja. Nikifikisha subscribers 200 nitaanza kuzungumza sasa kwa undani ni namna gani tutakuja Marekani. Na uhakika wewe unayeangalia chaneli hii utakuja nchini Marekani kupitia mimi. Na uhakika huo. Nisaidieni kukuza hii channel kwanza, ifikishe subscribers 200. Alafu sasa nitaanza kuzungumza rasmi njia za kuja. Sitaki kuleta njia complicated. Nitawapeni njia rahisi. Nitawapia nikifikisha subscribers 1000 nitawapa na mimi ushuhuda wangu kwamba nilikujaje kujaje nchini Marekani, njia gani nilizitumia, na pia huenda ikakupa hamasa na wewe unayenisikiliza ukawa successfully admitted to the United States. So hadi wakati mwingine guys, mimi sina la ziada. Nipende kuambia kwamba shukrani sana. Endelea kutazama chaneli yetu ya Hii Ndo Marekani, na siku hii ya leo ya Jumatatu ikawe siku ya baraka sana kwako. Mwenyezi Mungu azidi kubariki haso zako, bariki biashara zako, bariki jitihada unazoziweka katika kutengeneza kesho yako nzuri. Katikati ya kusema maneno hayo, mimi sina la ziada zaidi ya kusema adios amigo. Thank you very much guys. Goodbye.